Itaeleweka sana na kwa urahisi, lakini ninyi mlioteuliwa na ninyi mliochaguliwa kama mstahiki meya, ni kitendo cha hiari ya moyo ya kujua ni staili gani unaweza kuitumia ili kufikisha huduma kwa watu. Leo ukienda mikoa kwa mfano ya pembezoni kidogo, muda huu wa saa 4 au saa 3:30 watu wameshalala. Uongo kweli? Lakini sasa hivi Dar es Salaam ndio kwanza kuna foleni ambayo inamhitaji polisi awe barabarani muda huu wa saa 3:30. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, itashangaza kama kamati za usalama za mikoa yetu hazina plani yoyote kuhusiana na kufanya ziara hasa usiku, ambako kwanza ndio kuna matukio ya kihalifu, matukio ya kijambazi, watu kuendesha magari rafu pamoja na mambo mengine namna hiyo. Hapa juu Salasala kwa pembeni kidogo, wiki moja iliyopita mwananchi mmoja amempiga risasi mlinzi kwenye baa moja hapo inaitwa Polipoa. Amepigwa risasi akiwa hana hatia, lakini muda huo wa usiku ikamlazimu askari aweze kufika kwenye eneo la tukio, ikamlazimu mkuu wa wilaya afike kwenye eneo la tukio, lakini ikamlazimu daktari ashiriki kumtibu yule mtu ambaye amepigwa risasi pale. Kwa hiyo hivyo ni viashiria kwamba ziara mchana na usiku zinahitajika, na hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumefika hapa kwenye barabara hii kukagua. Ni barabara inayojengwa kutoka Ohio kuja Moroko, kuja Mwenge, Mwenge kwenda Ubungo, Mwenge kuja mpaka kipande cha hapa. Ni zaidi ya kilomita 30 kwa zaidi ya bilioni 300. Fedha hizi ni nyingi sana. Nyie mnafahamu ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, muda sio mrefu mvua zinaanza kunyesha. Hapa tumeshaweka bilioni 300, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 300. Mwisho wa siku wananchi wanaanza kudanganywa na maneno machafu ya kisiasa kuonyesha miradi hii haina tija, lakini kumbe ni kwa sababu wakandarasi wetu wamechelewesha kuimaliza miradi. Lakini mwisho wa siku pia wananchi nao wanadakwa na maneno ya kihunihuni, na mwisho wanaichafua siasa nchi na kusababisha political instability. Sasa tunapotembelea miradi hii usiku huu ni alert kwamba manager wa TANROADS, wataalamu wa TANROADS, wataalamu wa DART na wote wataalamu, sasa tujenge tabia hii regularly ili kuhakikisha kwamba tunatembelea miradi hii either or usiku au mchana au muda mwingine au muda wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais wetu anataka miradi hii ikamilike kwa wakati. Mimi nitasoma HGL. Kwa maana yake ni nini? Nilikumbuka shuka kukiwa kuna kucha, sikummenta, na hili ndilo tatizo kubwa sana. Sasa maneno yangu mimi machache, ninyi wazazi mlioko hapa, najua kina Bi Hanifa nyinyi wazazi, kamati ya kuu, watoto hawa tu leo tunawaharibu sana kwa sababu tumewaacha wakiwa wana dreams. Dreams za watoto leo zimebebwa na wazazi. Mzazi ndiye anayeamua mtoto awe nani. Sasa mzazi akitoweka ghafla kwenye ulimwengu, mtoto huyu anakosa direction completely, kwa sababu baba au mama ameondoka na dream ya mtoto. Na ninyi watoto wangu na au ninyi wazazi, siku hizi watoto hatuwaamini hata kidogo. Akitaka kwenda sokoni ni mpaka gari liwashwe asindikizwe, kwa sababu ni kama haaminiki. Lakini ndugu zangu wazazi, kitu ambacho tunakifanya kwa watoto ni kwamba tuna kill dreams na competence, tuna kill dreams na kujiamini, tuna kill dreams na ufanisi. Kwa ukiona mzazi hakuamini, mwambie dear father and dear mother, trust on me.